Haya, karibu kwenye the interview, na kama nilivyokuambia leo tunazungumza masuala ya afya. Sasa leo tunazungumza hapa na Dr. Yusuf. Hebu taja jina la pili.
Jamnagarwala.
Jamna.
Jamnagarwala.
Hii ni mara kama ya tatu lakini nashindwa kulitamka. Jamnagarwala. Sasa hapo nimelipatia. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana, na tunazungumza kuhusiana na matatizo kadhaa. Huyu ni daktari bingwa wa ubongo na mishipa ya fahamu. Na tunazungumza kuhusiana na tatizo la kusahau, unaweza kuliita hivyo,
Magonjwa ya kumbukumbu
magonjwa ya kumbukumbu. Na amekuwa, nilikuwa naambiwa hapa na producer wangu kwamba jana ilikuwa ni siku yake, lakini kama hamna kitu, kama watu hawafuatilii, sio ugonjwa ambao tunaufikiria sana, au sio magonjwa ambayo yapo kwenye vipaumbele vyetu.
ni siku yake ya kitaalam hiyo neno tunaita magonjwa ya kusahau tunaita ni dementia. Ni kundi la magonjwa ambayo tunaita dementia, ambayo ndani yake kuna magonjwa mengine ambayo tunaita Alzheimer's disease. Hasa mwezi wa Septemba ni mwezi ambao tumechagua duniani nzima kwamba tuelimishane jamii kuhusu magonjwa haya kwamba yapo. Na unajua ni duniani kote tunafikiria kwamba ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu ni sehemu ya uzeeni, ambayo sio kweli.
Ndio.
Unaweza ukazeeka lakini usianze kusahau. Na kusahau ni neno moja tu, ina vitu vingi sana pale ndani ambayo inatuonyesha kwamba huyu ni ana ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Inawezekana huyu mtu kweli anasahau, yani anakumbuka vitu vya zamani, lakini vitu ambavyo vimetokea hivi karibuni ameshaisahau. Anashindwa hata kufanya judgment yake kwamba maamuzi kwamba ni sahihi au sio sahihi. Anawezekana kwamba mahesabu anasahau, mahesabu madogo madogo tu, au kuvaa nguo, au kutoka barabarani na kuenda sokoni na kurudi kutoka sokoni kuja nyumbani, anaweza kasahau. Na anakuwa na tabia ya kujitoa kwenye jamii. Kwa hiyo anapenda sana kukaa peke yake, asiongee na watu. Au vitu vingine ambavyo vinaweza kutokea ni kwamba huyu mtu anashindwa kutofautisha. Kwa mfano ukamwekea funguo ya gari na ukamwekea simu, yeye simu anakiona lakini funguo ya gari asione.
Asione.
Lakini yote iko sehemu ile ile karibu. Sasa haya vitu vidogo vidogo ambavyo vinasababisha kwamba huyu mtu ana dalili za kupata ugonjwa wa kusahau.
Mtu anaweza akawa anatusikiliza, jamani, mwanadamu hatakiwi kusahau. Mbona ni swala la nature kabisa kwamba kuna
Ni kweli tunaweza tukasahau, lakini hii ni ugonjwa ambao tunaongelea ni zaidi ni kwa wagonjwa wazee zaidi ya miaka 65 na kuendelea, ndio wagonjwa hao ni umri ambao wanakipata, na sio kwamba vijana. Kama umri kuna kundi la watu ambao iko kwenye miaka 50 pia wanaweza kupata magonjwa kama haya. Na hii ugonjwa ni kuambie sio kwamba ni tatizo kadogo. Ni watu zaidi ya milioni 55 duniani wana ugonjwa kama hii.
Milioni 55.
55. Na inasemekana kwamba kila sekunde 3 hapo tunapoongea kuna mgonjwa mmoja duniani anagundulika kwamba ana ugonjwa wa dementia.
Dementia.
Kila sekunde 3. Sasa hebu fikiria sisi hapa, na wanasema kwamba kwenye miaka ingine 20 ijayo watu zaidi ya milioni 80 watakuwa na ugonjwa kama huu duniani.
Milioni 80.
Sasa sisi Tanzania uwezo wetu wa kuishi pia umeongezeka, sio? Zamani ilikuwa chini ya 60, sasa imefika 67. Kwa hiyo tumeshaelekea kwenye kundi, na tuna jamii kubwa sana, zaidi ya watu vijana asilimia 50 ya Watanzania bado wako vijana ambao tunategemea watazeeka. Umeona? Na sasa hivi tunasema wazee wetu ni milioni 2, lakini miaka ingine 20 ijayo hao wazee watafika milioni 800. Kwa hiyo lazima tujiandae kwa baadaye na waliopo tuwasaidie.
Hatari sana. Na tusaidie sasa elimu hapa. Ni dalili zipi na au ni mambo gani ambayo mtu akiona anajua sasa nimeanza kupatwa na hizi shida?
Nimesema awali kwamba ni tatizo la kupoteza kumbukumbu, lakini sio kwamba ni kumbukumbu peke yake.
Kumbukumbu.
Lazima utaona haya vitu vingine ambao nimekuambia kwamba anashindwa ku navigate kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hajui.
Anasahau tarehe, anasahau muda, au anataka anasahau siku zake kwamba leo ni siku gani. Unakuta huyu mtu pia vile vile atashindwa kufanya mahesabu madogo madogo. Atashindwa hata kuwakumbuka ndugu zake kwa majina. Umeona? Sasa unakuta haya vitu vyote vikitokea kwa yule mtu, kuna dalili 10 hizo tunaziongelea. Tukiona hizo dalili 10 zikitokea kwa huyu mtu, kinachotokea ni kwamba familia ndio wanakiona tatizo, lakini mgonjwa mwenyewe hakioni, haioni tatizo.
Haoni tatizo.
Sasa familia ndio wanaanza kupanic. Na 80% ya watu duniani wanachukulia kwamba hii ni tatizo la kawaida ya uzeeni.
Si unaona utasikia ameanza kuzeeka.
Umeona? Hapana. Ni ugonjwa. Kama ukiona dalili kama hizo zipo, ni vema uonane na mtaalamu wa afya kwamba labda na tunahisi kwamba huyu yuko kwenye kundi la magonjwa ya dementia. Na kati ya hizo 80% wanasema kwamba 65% watu wanaofanya kazi kwenye sekta ya afya duniani pia wamechukulia hivyo hivyo kwamba ni sehemu ya kuzeeka. Hapana. Ubongo hauwezi kusahau vitu. Yes, itakuwa slow kuprocess kitu fulani, lakini haiwezi kusahau.
Haikusahau. Mtu kama huyo tunamsaidiaje sasa akitaka kupata msaada?
Kitu ya kwanza ni kwamba lazima tuvunje unyanyapaa na kuongeza kuelewa kwenye jamii. Na hapo vile vile tuelewe kwenye jamii, sio kwenye jamii peke yake, hata kwenye sekta ya afya pia. Ili inawezekana mgonjwa anakuja kwa ajili ya matatizo, matibabu mengine, lakini wewe hata huangalii hizo kwamba je, huyu baba ana au huyu mama analia kupoteza kumbukumbu. Umeona? Hiyo la kwanza. La pili, once tumeshajua kwamba tatizo ni ya kupoteza kumbukumbu na huyu baba au mama ana ugonjwa yuko kwenye makundi ya dementia, then lazima tuandae familia. Kinachotokea nikikutolee mfano tu hapa kwamba vijana watoto wote wanafanya kazi mjini, baba au mama yuko kijijini, halafu ana magonjwa mengineyo ambao vinachangia kupata magonjwa ya dementia. Hata uwezo wa kutumia dawa pia ni shida. Kwa hiyo kama ukiandaa familia vizuri, inakuwa rahisi sana kwamba waelewe kwamba huyu baba na mama tutamsaidia vipi. Of course ni tatizo la kukumbukumbu, kwa hiyo mazoezi pia yanatakiwa yawepo ya kusaidia ya kuchangamsha ubongo pamoja na mazoezi ya viungo.
Viungo.
Yeah. Yes, kuna madawa ya kusaidia watu kama hawa yapo, lakini haya madawa sio kwamba ya kutibu ile tatizo. Sawa, ni kufanya tu ili bongo uchangamke. Teknolojia imeendelea, kama kwenye kundi la Alzheimer's disease sasa hivi kule wenzetu dunia la kwanza wameshagundua dawa ya kupunguza kasi ya hiyo ugonjwa. Lakini gharama yake ni kubwa sana, na sitegemei kwenye miaka ingine 10 20 hapa hizo dawa zitapatikana. Na bado yako kwenye awali sana kupata uelewa zaidi kuhusu haya matibabu.
Sisi kwenye maisha ya kawaida, kwenye mtindo wetu wa maisha ambao tunaishi, wengine si kama mfano kama mimi nina muda naweza nikafika sehemu nikatumia sekunde kadhaa kujiuliza nilikuja kufanya nini, alafu ndio nakumbuka kwamba yani nilichukua simu lakini nilitakiwa nimpigie nani, alafu baadaye kama dakika 5 sekunde kadhaa ndo kumbe ni Dr. Yusuf, haya tumpigie.
Hiyo sio tatizo la kusahau.
Sio tatizo la kusahau.
Sio tatizo la kusahau. Ni processing time yako inakuwa slow.
Hilo ni lingine.
Kwa sababu una mambo mengi unakifanya, umekifikiria. Kwa hiyo process system yako iko slow, au wewe kitabia hauko organized ya kutosha, ndio maana unakuta vitu vingine unavi sawa, au stress za maisha ya kawaida hapa na pale na kufanya usahau. Lakini kama ukijipanga vizuri na huwezi kusahau. Kitu kingine ambao ukiona kwamba umesahau kitu, kwa mfano unaingia chumbani afu hujui kama umeingia chumbani kufanya nini, then toka nje, anzia
Ulipoanzia.
ulipoanzia, then rudi tena chumbani, utakumbuka kwamba nilikuja kufuata nini.
Sawa bana, dakika ni 45 baada ya saa 1 kamili. Nikukumbusha kuhusiana na burudani ambayo inapatikana Azam, ambapo muda wa burudani umewadia tena, lakini sasa bei ya kujipatia huduma bana imekuwa rahisi sana bana. Tumerudisha bei yetu ya zamani na safari hii ni balaa kweli kweli. Ukitaka kupata kisimbuzi na antena yake ni shilingi 39,000 peke yake.
Lakini kisimbuzi peke yake ni shilingi 29,000. Hii na unapata yote sehemu zote zinazouza kisimbuzi cha antena cha Azam TV. Mwamba wa hali ya hewa anarudi kwa nguvu zaidi. Ligi zote kubwa, tamthilia kali, filamu za kibabe, vyote kwa ukubwa na ubora zaidi. Pia usisahau lipia kifurushi cha shilingi 28,000 na dunia ya burudani inakuwa mikononi pamoja na machoni mwako. Azam TV tumekiwasha, sasa ni zamu yako. Tukirudi bado tuko na mambo mengi ya kuzungumza kuhusiana na afya yako ya ubongo. Sije ukajiona kwamba kusahau ni changamoto ya kawaida, ni ugonjwa huo, daktari anasema hapa. Tunarudi muda mchache ujao.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
93.7, 93.7 EastAfricaRadio Arusha.
Together tunawakilisha.
Ofa package.
Ofa package. Ofa package.
Hivi nani hataki zawadi?
Eti nani hapendi discount?
Ofa package ni ya kwako msikilizaji. Ni ofa za wiki, zawadi za papo kwa hapo na promotion za kibabe kabisa. Sikiliza twenzetu kila asubuhi.
Labda leo
Ni siku yako ya kubeba package ya nguvu.
Twenzetu sokoni.
Kutoka gengeni hadi mama masoko, kutoka kwa dalali hadi kwenye ofa, biashara inaanza asubuhi. Twenzetu sokoni
Jumatatu hadi Ijumaa.
saa 3 hadi 4 kamili asubuhi, hapa hapa EastAfricaRadio. Wai soko, wai mkwanja.
Twenzetu sokoni.
Azam TV tumewasha moto tena, tumewarudishia bei yetu ya zamani, na safari hii ni balaa zaidi. Kisimbuzi na antena yake 39,000 pekee, na kisimbuzi peke yake ni shilingi 29,000 tu, na unapata yote haya sehemu zote zinazouza kisimbuzi cha antena cha Azam TV. Mwamba wa hali ya hewa amerudi kwa nguvu zaidi. Ligi zote kubwa ndani, tamthilia kali ndani, filamu za kibabe ndani, yani vyote kwa ukubwa na ubora zaidi. Usisahau lipia kifurushi cha 28,000 tu, na dunia ya burudani inakuwa mikononi na machoni mwako. Azam TV tumekiwasha.
94.7, 94.7 EastAfricaRadio, Nairobi, Nairobi.
Together tunawakilisha.
Tanzania inashuhudia mapinduzi makubwa na yenye kasi ya ajabu katika sekta ya elimu. Ndani ya uongozi wa Mama Samia, uwekezaji mkubwa umefanyika kutoka bilioni 312 mpaka bilioni 796 ili kuhakikisha kwamba elimu bure inaendelea kutolewa kuanzia ngazi ya msingi na sekondari.
Utafute matibabu ya mtoto, utafute kula ya mtoto ya kila siku na mambo mengineyo. Kwa hiyo mzigo ulikuwa unakuwa nini ni mkubwa, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru sana, kwa hiyo tunaomba aendelee.
Dhamira ya mama ni kuvuka hapa kwa kuzidi kuboresha mitaala na kuwekeza kwenye elimu ya ufundi ili kuimarisha stadi na kujenga uwezo wa kujiajiri na kuajiriwa.
Ni elimu ambayo inaweza ikatusaidia katika maisha yetu kwa baadaye.
Tumeweza kipindi hiki, tutaweza kipindi kijacho.
Kazi na utu, tunasonga mbele. Chagua Samia, chagua CCM.
Oktoba tunatiki. Baada ya kulipa bill, kifuatacho. The Interview.
Haya, bado tupo na Dr. Yusuf tukiendelea kuzungumza mengi yanayohusu afya yako ya ubongo, lakini pia nikukumbushe kuhusiana na kampeni za Chama cha Mapinduzi zinazoendelea bana. Jana miongoni mwa mambo ambayo aliahidi mchungu Daktari Samia
Jana kwanza ukiacha ya jana kule alikupo Pemba ile. Akaahidi uwanja mkubwa wa Pemba.
Uwanja wa Pemba.
Pemba, uwanja wa kimataifa wa kisasa Pemba, kwa lengo la kwenda kuifungua Pemba. Ukiacha miundombinu mikubwa ya shule, sio hospitali, Pemba inaenda kufunguka ndugu yangu Mtei.
Kwa mujibu wa ahadi sasa.
Wa ahadi. Na jana alifungua kule Mbinga mikoa ya Kusini, akaahidi kwamba anaenda kuifungua Kusini na katika nchi jirani. Yeah.
Ukisoma kwenye Habari Leo ameandika ameahidi pia ujenzi wa kilomita 1000 SGR, bandari 2, soko la kimataifa pia linanukia kule Nyasa.
Aha.
Wakizungumza Nyasa kule.
Miradi ya kimkakati hiyo.
Wameandika pia kwenye gazeti la Habari Leo. Tunaye Dr. Yusuf hapa, tunazungumza kuhusiana na changamoto au magonjwa ya watu kupoteza kumbukumbu. Tulikuwa tukipata elimu hapa. Sasa hawa watu Dokta, tuna kwanza tufahamu nini kinasababisha mpaka mtu anafikia level hiyo.
Of course kuna dalili ambazo tunaita risk factors ambao ni vichocheo ambao inafanya mtu apate haya magonjwa tunaita dementia.
Vichocheo.
Na inasemekana kwamba kama hizo risk factors kama tukiziweza kuzitibu au kuizuia, kuna uwezekano kwamba tukapunguza kasi au kuzuia huyu mtu asipate ugonjwa wa dementia kwa 45%. Sasa hizo risk factors ni nini? Ya kwanza pressure, ugonjwa wa pressure. Na hiyo ndio sababu kubwa hapa Tanzania watu wengi sana wanagonjwa wa pressure na hawatumii na madawa inavyotakiwa.
Inavyotakiwa.
Sasa hiyo pressure kuongezeka inaharibu mishipa ya damu kwenye ubongo. Na hiyo mishipa ya damu yakiumia tayari ile ubongo sasa unaanza kusinya. La pili, ugonjwa wa sukari. Na hiyo pia tuko haya magonjwa yanaongezeka kwenye huku nchini Tanzania. La tatu, uvutaji wa sigara. La nne, kunywa pombe. La tano, wanasema kwamba hata
Kunywa pombe tu au kunywa pombe kupita kiasi. Watu wanywaji wanapenda kusikia kauli hiyo.
hapana, kunywa mimi nasemaga kwamba ukunywaji wa pombe haijawahi kuweka mtu salama.
Salama.
Na sasa hivi kuna utafiti nyingi zinaonyesha hata kunywa pombe hata kidogo pia ni hatari kwa afya yako.
Naona sasa mambo hayo mchungu.
Kwa kunywa pombe haijai kumweka mtu salama.
Haijawahi kuweka mtu salama.
So kwa mimi au ni mnywaji bwana, huyu ni mlevi bwana.
Hapana.
Kuna zile tafiti sijui inasema glasi mbili sijui kwa siku sijui.
Hapana. Hizo siku hizi watu hata kuongelea pia hawapendi kuongelea kwa sababu kuna utafiti nyingine zimeshaanza kuonyesha.
Kweli. Kweli.
Unaona?
Kwa hiyo pombe na yenyewe ni changamoto kwenye hiyo.
Ni changamoto. Ajali, hasa ajali ukipata kwenye ubongo, imeumiza ubongo wako. Sawa? Inaweza kuwa ajali yote, na sisi tunajua, nafikiri hata siku ile pia tuliongelea, siku ya kifafa tuliongelea hiyo kitu kwamba ajali ni chanzo moja ya kuumiza ubongo.
Ajali pia.
Ubongo ndio.
Sawa? Kuto kuona, kuto kusikia vizuri. Unaona haya magonjwa yote yakitokea, huyu mtu kunawezekana akawa kwenye vichocheo ya kupoteza kwa matatizo ya magonjwa ya dementia. Unaona? Msongo wa mawazo pia inachangia. Sasa ukiangalia haya vitu vyote tunaweza kuizuia kwa kiwango fulani au tunaweza kuicontrol kwa kiwango fulani.
Sawa sawa.
Umeona?
Sasa tunawasaidiaje?
Kwa kweli hii lazima tuunganike kwa pamoja. WHO walitangaza, wametengeneza national programs kwa nchi ili wametoa mwongozo jinsi gani hizo programs ziendelezwe kwenye jamii.
Kuna nchi husika ndio.
Lakini mpaka sasa hivi nimeambiwa kwamba ni nchi 50 tu ambayo yako kwenye hiyo national programs ya magonjwa ya dementia. Of course nategemea kwamba na sisi pia kwa sababu kule wizarani tuna idara ya magonjwa ya kuto kuambukiza, non communicable disease. Na hiyo pia ina ajenda yao. Lakini wakati tunasubiria mwongozo kutoka ngazi za juu, familia lazima wajiandae. Lazima wajiandae na wajipange. Mimi nawashauri kwamba kama kuna kwenye familia kuna mtu ana magonjwa kama haya, lazima waje waunganika na watengeneze kundi ndogo ndogo ya wazee ambao wana matatizo kama haya, ili watoke nje, wachangamshe, wapige nao story, wacheze games ambazo zitachangamsha ubongo wao. Umeona? Kundi ndogo ndogo. Kama wewe unaishi maeneo ya Kariakoo, basi tafuta watu ambao wanaishi kwenye maeneo ya Kariakoo. Kama wewe unaishi Mbweni, basi tafuta watu ambao wanaishi matatizo kama hayo eneo la Mbweni.
Mbwe.
Mbona tunafanya kitchen party? Si ni kujumuisha pamoja. Tufanye kwa hawa wazee.
Send off tunafanya.
Tusiwaweke mbali sana.
Jamii inachukuliaje sasa hivi changamoto kama hizi kwa watu wanaopitia?
Jamii na mimi kwa kweli nasikitika kusema kwamba bana, sisi hapa shida kubwa ni hatuna uelewa wetu ni mdogo sana. Na ndio maana nataka kwamba watu waelewe kwamba hii ugonjwa wa dementia sio tatizo ndogo, ni tatizo kubwa, kwa sababu estimates zinasema kwamba duniani tunatumia trilioni 1.3 za Kimarekani dola kwenye matibabu ya magonjwa ya dementia.
Dola.
Na 50% ya hiyo pesa inayotumika hii inaingia kwenye informal sector. Kwa sababu kama wewe una mama au baba ambaye ana magonjwa kama haya, ina maana wewe kazi yako pia itaathirika. Labda wewe kazini sasa baada ya kufanya kazi masaa 8, wewe unaenda kufanya kazi masaa 6. Kwa sababu masaa 2 lazima umsaidie yule mgonjwa ambaye ana shida. Na lazima utajiri mtu mwingine akusaidie hiyo kazi. Kwa sababu sio rahisi mara kwa mara kwenda hospitalini. Kwa hiyo ni gharama ni kubwa sana, lakini kama tukijumuika pamoja, kuna uwezekano mkubwa sana haya vitu vikapungua.
Ikapungua.
Na kama utafiti yote inaonyesha kwamba hiyo vitu ambavyo niliotaja kwamba hizo risk factors kama tukiweza kuzuia au kuzipunguza, haya magonjwa pia yanaweza yakapungua kwa kasi au kuzuilika. Then kwa nini tusifanye? Kama magonjwa ya pressure na sukari nimesema ni chanzo moja kubwa sana kwa magonjwa ya kumbukumbu. Sasa kama tunashindwa kucontrol haya vitu kama umegundulika, then tunafanya nini?
Wakati tunazungumza hapa tulizungumza kuhusiana na watu kuamini kwamba magonjwa ya uzee haya, watu wamezeeka. Level ya vijana kukumbwa na haya mambo saizi ikoje? Kuwa na hii changamoto.
Kwanza kwenye kliniki yangu kijana akija kwangu kuniambia kwamba daktari, mimi nasahau, mimi kitu la kwanza huyu ni kumwangalia kwamba huyu ana matatizo mengine. Na kwa asilimia nyingi sana vijana wanakuwa na stress issues au wanashindwa kucope up na mazingira yao ya kufanya kazi. Unajua demand, na haya utakuta sana kwenye jamii ambayo kwenye miji zilizokuwa kama Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza. Hiyo ni miji mikubwa, sio?
Urban area.
Ambayo urban area ambayo corporate na biashara ni corporate, ni corporate. Kwa hiyo stress ni kubwa sana pale. Wanafanya kazi masaa mengi sana bila kupumzika. Na then kuna competition kwenye kazi. Sasa hawajaandaliwa mazingira kwamba utakopa vipi na haya situations.
Mazingira.
Kwa kinachotokea nini? Wanakuwa stressed. Wakiwa stress wataanza kufanya mambo mengine kurelax. Kwa sababu kuna wanasema kuna pombe kidogo, vuta bangi kidogo itakupunguza stress zako. Lakini hapana.
Kumbe ndio.
Wanaenda kujiharibisha, wanaenda kuharibika zaidi. Au watoto wamesoma lakini sasa hawana malengo. Hao vijana kwamba sasa mimi bado nimesoma, nina degree, nina chuo, nina degree ya chuo, lakini nitafanya nini baada ya hapo? Sio kwamba hawana kazi, lakini hawajui, hawana mwelekeo wa ku. Kwa hiyo yote inafanya wawe stress.
Stress.
Bwana Dokta, sisi tunakushukuru sana kwa muda wako na kwa elimu hii.
Mimi nashukuru sana.
Elimu sasa inabidi kila siku watu waipate, ili kwa sababu umezungumza kuhusu jamii kutokuwa na mwamko kabisa. Naamini pia kuna namna ambavyo mnajitahidi kuwaelimisha watu.
Miaka miwili iliyopita tumeanza kampeni za magonjwa ya kutetemeka na tumetengeneza support group hapa hospitali ya Saifee. Na sasa hii nafikiri baada ya mimi mwaka huu, baada ya mwaka pia haujaisha, nimeona wagonjwa wengi sana wameongezeka matatizo ya kupoteza kumbukumbu, magonjwa ya dementia. Nafikiri niko kwenye mchakato kwamba tuanzishe support group kwa hawa watu au hao ma caretakers, tuwasaidie vipi. Nafikiri tutatangaza tu rasmi maybe mwakani au mwishoni mwaka huu kwamba tumeandaa hiyo na tutaita ili tuelimishe zaidi.
Bwana Dokta, sisi tunakushukuru sana na tunaamini pia elimu hii itazidi kutolewa. Karibu tena.
Asante sana, nashukuru sana kwa muda wenu.
Haya bwana, tukirudi hapa itakuwa ni muda wa news updates, lakini pia kibiashara zaidi itakuwepo hapa. Usiondoke, kana sisi mpaka 3 kamili za asubuhi.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua EastAfricaRadio kutuleta pamoja.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha. News Update.